Moja ya video ambayo imezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni video ya Mama Dangote na mjukuu wake Prince Tiffah, ambapo ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya mjukuu wake ambaye ni Prince Tiffah, ambayo ilifanyika Sauzi usiku wa jana. Lakini video hiyo imezungumziwa sana baada ya Mama Dangote kumzawadia vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 50, yani vitu vya alimasi ambavyo vina thamani ya milioni 50. Mama Dangote amzawadia Tiffah vitu vya thamani ya shilingi milioni 50. Watu wengi wamezungumzia sana swala hilo usiku wa jana kwenye birthday party ya Prince Tiffah. Inawezekana bibi na pacha wake Mama Dangote ndio akawa mtu aliyempatia zawadi za thamani kubwa zaidi baada ya kumzawadia vito, cheni, heleni za almasi na dhahabu vyenye thamani ya takribani milioni 50. Moja ya stori ambazo zimezungumziwa sana katika mitandao ya kijamii ni Mama Dangote kumzawadia mjukuu wake vitu vyenye thamani ya shilingi milioni 50, na kweli ilipendeza sana. Vilikuwa ni zawadi moja nzuri sana. Kila mmoja alibaki pale anashangaa, lakini tukaona na sisi ngoja tukusogezee zawadi hiyo, Mama Dangote akimkabidhi mjukuu wake, akimkabidhi pacha wake zawadi hizo, na sisi tukasema acha utazame mwenyewe ili uweze kuweka komenti yako hapo chini. Lakini tukasema hebu tukutazamishe video hii hapa ya Mama Dangote na mjukuu wake wakiwa kwenye party usiku wa kuamkia leo bana. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tusome komenti za wadau, wamezungumza nini, wamesema nini.
It's a set of wait, wait, put this one back here.
You're not going to be wearing this like Yeah, girl.
No, okay, Mama T, wait. Okay, can I explain it for her?
Okay, in my face.
Wait.
That's mine.
Okay.
Tiffah, nadhani hii ni diamond, eh?
I get to keep it. What I mean, I get to
Tiffah. Tiffah. Eh? Tiffah mpenzi wangu, pacha wangu. Umeona zawadi zangu hizo nilizokuletea? Umeona? Hata kama haelewi ataelewa tu. Ujue bibi yako nakupenda sana. Umeona eh? Tiffah. Tiffah.
Mama zungumza kizungu.
Ataelewa, ataelewa tu.
It's beautiful. I love it. I'm going to take it.
Moja ya mazungumzo ambayo bibi mtu alikuwa anaongea kwa Kiswahili ambapo mjukuu wake bana alikuwa haelewi kabisa, na akaanza kusema ataelewa tu, hata kama haelewi kuna siku ataelewa tu. Moja ya issue ambazo watu wengi wamekuja wakaanza kuzungumza, mama jifunze hata Kiingereza kidogo jamani, cha kuweza hata kuombea maji, kwa sababu pale aliongea Kiswahili ambapo mtoto wa Diamond Platnumz bana haelewi Kiswahili. Lakini watu walianza kuweka komenti zao, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ameongeza hapo zero jamani. Ameongeza zero jamani. Mama Dangote hata shida Kiswahili, mambo yasiwe mengi. Lakini huyu hapa jamani, anko Kapete walivyokanyakua, anko Kapete walivyokanyakua Isma na Juma hawako confidence jamani. Lakini huyu hapa hilo swala hapo chini sasa walituhusu halituhusu. Nadhani kwa mjibu wapo saizi wako Google. Hilo swala hapo chini sasa halituhusu. Nadhani kwa mjibu wa hapo wako Google bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba haya leo ni Dalia, tuone mtanunua nini jamani. Haya leo ni Dalia, birthday ya Dalia ambaye ni mtoto alizana Hamisa, na huyu amekuja akasema tuone mtanunua nini. Lakini Zuchu hajaonekana kabisa kwenye sherehe ya mtoto. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kingine sio poa, hata kama haelewi ataelewa tu. Kingine sio poa, hata kama haelewi ataelewa tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ila jamani, milioni 50 da, huyo dogo akija shule ni kumuibia hizo eleni na cheni, kwenda huko nishakuwa tajiri. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Hiyo huyu hapa alikuja akaanza kwa kusema ya kwamba hiyo kikofia, hiyo kikofia bana. Huyu alisema hiyo kikofia cha Tiffah na mawazo yamerudi kabisa upande wangu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba lazima aelewe Swahili Nation, akaweka emoji za kucheka, lazima aelewe Swahili Nation. Lakini huyu hapa kuna siku itafahamika tu, akaweka emoji. Lakini huyu hapa Juma akaweka emoji za kucheka, oya aibu class. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba natumaini yule nyani mjane jamani, Happy Farmers Day. Lakini Happy Farmers Day, heri ya siku ya wakulima bana, ambaye leo ni tarehe 8 mwezi wa 8, siku ya wakulima. Lakini huyu hapa mama mtu alivyovuliwa hiyo pete na baba mtu, sijui kama zitabaki kwa baba mtu hizo. Lakini huyu hapa mama anaongea kizenji, huyo mama anaongea kizenji. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwa nini hamkumfafanulia mtoto kile bibi amewaambia? Maneno ya bibi yalikuwa muhimu sana hapo. Lakini huyu hapa mbona nini mambo ni nini? Lakini huyu hapa yani namuwaza Dalia wa Hamisi wa Hamisa, yani namwaza Dalia wa Hamisa leo birthday yake hapati hata biskuti kwa familia ya baba. Dalia hapati hata biskuti kwa familia ya baba. Lakini huyu hapa alikuja akasema isi makazi yake kusema tu aha, isi makazi yake tu kusema aha, cake off aha. Lakini huyu hapa du hizi pesa wa jamani. Lakini huyu hapa punguzeni uongo japo kidogo. Lakini sasa mmeshasema vina thamani ya shilingi milioni 150 tu. Tukisema nini tutasema nini? Lakini pesa nyingi mno hiyo ndiyo picha weka kafanana mno. Pesa nyingi sana hiyo ndiyo picha ndo pacha wake. Pesa nyingi sana hiyo ndio pacha wake, kafanana mno na Zungu, yani mama yake Subra bibi yake. Hongera sana kwa kipenzi ulionayo kwa picha, kwa pacha wako. Hongera sana kwa mapenzi ulionayo kwa pacha wako. Lakini huyu alisema achana na ile, akasema kwamba pesa nyingi mno hiyo ndiye pacha wake, kafanana mno zangu ya mama yake Subra bibi yake. Hongera sana kwa mapenzi ulionayo kwa pacha wako. Lakini huyu hapa bibi noma, ila sema unaongea kimapozi mama Dangote, acheni ulimbukeni. Lakini huyu hapa nilisikia Joti unacheka kingine. Lakini huyu hapa alikuja Diamond huko Kiingereza cha kuunga balaa. Diamond huko Kiingereza cha kuunga balaa. Watu wameweka komenti zao kibao kibao kibao. Hebu nawe weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.